Akili ni kitu ambacho amejaliwa kila mwanadamu, na kila mmoja huwa na kiasi cha matumizi ya akili yake kwa kile wanachokifanya. Akili ya mwanadamu IQ hupimwa kwa namba. Baadhi ya watu wamekuwa wakiitwa wenye akili nyingi, genius, kulingana na uwezo wao wa kufikiri na kufanya vitu ambavyo si rahisi watu wengine kufikiri ama kufanya. Kwa mujibu wa mtandao wa trendrr.net, hawa ni watu watano wenye akili zaidi duniani kwa mwaka 2018, na hii ni kwa mujibu wa chapisho lao la Septemba 18, 2018. Rick Rosner anatajwa kama mtu nambari 5 mwenye akili zaidi ulimwenguni. Huyu ni Marekani anayetajwa kuwa na uwezo wa kufikiri IQ ya 192. Ricky hakuwahi kuonyesha ama kuwa na mwonekano wa kuwa ni mtu mwenye akili kutokana na kuwa na mwonekano wa nje usio nadhifu, na ndio maana kwa miaka mingi alikuwa akifanya kazi kama bouncer wa bar. Ameshafanya kazi kama dancer, waiter, stripper pamoja na mwanamitindo wa picha chafu. Ni watu wachache sana walianza kumuona mwenye akili. Ricky alikuja kubadili mtindo wa maisha kwa kutengeneza kipindi chake cha TV cha Chips. Baadaye alikuja kugundua na kuiendeleza satellite ya television inayohusisha Direct TV. Mtu nambari 4 anayetajwa kuwa na akili nyingi ni Christopher Langan. Huyu ni Mmarekani mwingine anayetajwa kuwa na IQ ya 195. Huyu anatajwa kama mtu anayependa kufikiria ama kutafuta kujua nje ya uelewa wake. Baadhi ya IQ report zinasema uwezo wake wa kufikiri ni kati ya 195 na 210. Wakati akitajwa kama mtu smart zaidi Marekani ama wakati mwingine duniani na wawakilishi wa Fourth Estate, Langan alianza kuongea alipokuwa na umri wa miezi 6 pekee, jambo ambalo si la kawaida kwa watoto. Alipofika miaka 3 alikuwa ameshajifundisha mwenyewe kusoma. Dr. Evangelos Katsioulis, kwa mujibu wa ripoti hii, ndiye mtu wa tatu mwenye akili zaidi ulimwenguni. Mgiriki huyu ni mwanzilishi wa shirika la kimataifa la World Intelligence Network WIN, shirika ambalo linajihusisha na watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri IQ. Dr. Evangelos anatajwa kuwa na IQ ya 198. Anafanya kazi kama daktari wa binadamu na mwanafalsafa mwenye shahada ya falsafa na ile ya tafiti za teknolojia za kitabibu. Anatajwa pia kama mpaka rangi za nyumba mzuri, lakini pia ni mwogeleaji wa kiwango cha juu. Kim Ung-yong, mhandisi wa majengo kutoka Korea, anatajwa kama nambari 2 mwenye akili zaidi ulimwenguni. Anatajwa kuwa na IQ ya 210. Huyu anatajwa kuwa master wa michezo ya watoto. Miezi 6 baada ya kuzaliwa, alikuwa na uwezo wa kuongea na kuelewa Kikorea na lugha nyingine. Akiwa na umri wa miaka 3, alikuwa na uwezo wa kuelewa na kuzungumza Kikorea, Kijapani na Kiingereza kwa muda mmoja. Aliingia kwenye rekodi za Guinness kwa kipengele cha Highest IQ in the World. Na mtu nambari 1 mwenye IQ kubwa zaidi ulimwenguni ni Christopher Hirata. Huyu ametajwa kuwa na IQ ya 225 na alitajwa kuwa genius tangu utoto wake. Hirata aliushangaza ulimwengu alipokuwa na umri wa miaka 13 alipopata medali ya dhahabu ya mashindano ya Physics Olympiad. Kama hiyo haitoshi, ilimbidi arushwe madarasa. Akiwa na miaka 16 alianza kufanya kazi na watafiti wa masuala ya anga wa NASA kwa lengo la kuifikia sayari ya Mars. Alipata PhD ya chuo kikuu cha Princeton akiwa na miaka 22. Christopher Hirata anatajwa kama genius mtoto na kwa sasa ni mwalimu wa astrophysics katika chuo cha teknolojia cha California CIT cha nchini Marekani. Swali langu ni kwamba umeshawahi kupima kiwango chako cha akili, yani IQ, lakini je, umeshawahi kumpima hata mtoto wako kujua IQ yake?